Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Shaban Omari Shekilindi, mbunge wa Lushoto, sasa ulize swali lake.
Wilaya ya Lushoto ni miongoni mwa wilaya kubwa na kongwe nchini na ina takriban wananchi 300,000, lakini haina mahakama ya ardhi, hivyo wananchi hufuata huduma hiyo wilayani Korogwe licha ya kwamba majengo yapo. Je, serikali inajipanga vipi kuhakikisha kwamba inaanzisha mahakama hiyo? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Angelina Mabula.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kabla sijajibu swali la Mheshimiwa Shabani Shekilindi, naomba waheshimiwa wabunge wafahamu kuwa lengo la serikali la kuunda mabaraza ya ardhi katika kila wilaya ni kusogeza huduma za utatuzi wa migogoro ya ardhi karibu na wananchi. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali kupitia wizara yangu kupitia gazeti la serikali namba 545 ilitangaza kuanzisha jumla ya mabaraza 47 ambayo yataundwa nchini likiwemo baraza la ardhi la nyumba wilaya ya Lushoto. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu na unyeti wa utatuzi wa migogoro ya ardhi katika wilaya kongwe ya Lushoto, tarehe 6 mwezi wa 7, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi alizindua Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya ya Lushoto, na kuanzia tarehe hiyo baraza hilo limeanza kutoa huduma kwa wananchi wote wa wilaya ya Lushoto. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee nitoe shukurani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto kwa kutupatia jengo kwa ajili ya uanzishwaji wa baraza hilo. Vile vile nitoe wito kwa wakurugenzi wote nchini kuharakisha kutoa majengo kwa ajili ya ofisi za mabaraza ili huduma hii muhimu isogezwe karibu na wananchi na kuweza kupunguza kama sio kumaliza kabisa kero mbalimbali za migogoro ya ardhi nchini.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nimpongeze Waziri Lukuvi na timu yake kwa kunifungulia baraza hili la ardhi, na hata watu wa wilaya ya Lushoto sasa walimuombea dua maalum Lukuvi na timu yake kwamba kama kuna gagaziko basi liondolewe, Mungu awaletee wepesi liweze kuondoka. Sasa naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Pamoja kwamba amekuja kutufungulia baraza la ardhi, lakini bado tuna migogoro mikubwa ya ardhi kati ya kijiji cha Nywelo na msitu wa Shume, na kati ya shamba la Mkonge Mnazi na vijiji vya Kwemngongo na Kwemkwazu na Kwetango na Kweulasi na Kwemashai na Kilangwi. Je, ni lini serikali itakuja kutatua migogoro hiyo? Swali la pili. Kwa kuwa wilaya ya Lushoto yenye tarafa za Lushoto, Mlola, Mlalo, Mtae, Umba, Bumbuli, Soni na Mgwashi, je, ni lini sasa serikali itapima maeneo yao kwa kuwapatia hati za kimila ili wapate fursa ya kukopa kwenye mabenki ili kuinua uchumi wao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Maendeleo wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na hilo la mgogoro wa ardhi kati ya Mkonge Mnazi Estate na vijiji vya Kwemkwazu na Kwemng'ongo, Kwemlazi na Kwetango, Kwemashai na Kilangwi kama ifuatavyo. Unajua haya majina ya watani wangu kidogo ni magumu kutamka, usipoangalia unaweza ukakosea, lakini nadhani nimeyataja vizuri kwa sababu tulikwisha toa maelekezo na kwenye kitabu cha migogoro mgogoro huu umetajwa na hatua za kuanza kwenda kutatua au kutoa tena lile eneo. Kuna hatua za kupitia ikiwemo na kutoa notisi kwa muhusika, na tayari halmashauri wamekwisha toa notisi kwa huyu mmiliki wa Mnazi Estate Kwa hiyo mara muda wa notisi zile siku 90 zitakapokuwa zimekwisha, basi hatua zingine zitachukuliwa ili kuweza kumaliza kabisa mgogoro huu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, watani zangu wa Kwemashai, Kilangwi, kwa Ulasi, Kwetango na Kwemkuizu na Kwemng'ongo kwamba notisi ikikamilika hatua kamili zitachukuliwa kama atakuwa ameshindwa kujitetea kama tunavyotarajia. Swali la pili ameulizia habari ya upimaji katika tarafa za Lushoto, Mlalo, Mlola, Mtae, Umbu, Bumbuli, Soni na Mwashi. Naomba tu nimhakikishie kwamba iwapo tutapitisha pia bajeti yetu ambayo ndio inakwenda kupitishwa leo, tayari kule tumetenga pesa kwa ajili ya upimaji takriban bilioni 8.8 ambazo zinakwenda kununua vifaa, na vifaa hivi vitagawiwa katika ofisi zetu za kanda ili watu waweze kupima katika maeneo kwenye kanda zao, ikiwemo haya maeneo ya Lushoto, Mlalo, Mtae, mengine kama leo taja hizi tarafa. Lakini pia niseme kwenye swala la umilikishaji ardhi ambao tunataka watu wote wawe na umiliki halali kwa maana ya kuwa na hati. Tayari katika bajeti yetu tumetenga bilioni 13.8 ambazo zinakwenda kufanya kazi ya umilikishaji wa ardhi. Kwa hiyo haya yote yatakwenda kufanyika mara bajeti yetu itakapokuwa imepita, lakini pia ni jukumu pia la halmashauri zetu kuwa tayari katika swala hilo, kwa sababu swala la upimaji pia, pamoja na kwamba wizara inafanya kazi hii, lakini pia halmashauri zinapaswa kujipanga vizuri kuweza kuona ni namna gani wanafanya matumizi bora ya ardhi katika baadhi ya vijiji vyao, kwa sababu kiasi hiki bado kinaweza kisikidhi upimaji katika maeneo yote. Kwa hiyo kila halmashauri inakumbushwa pia kwamba waone nao ni jukumu lao, pamoja na kwamba wizara itafanya kazi hiyo kupitia hizi pesa zilizotengwa, lakini bado halmashauri wanao wajibu wa kupima maeneo yao.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu maswali ya nyongeza yanatokana na swali la msingi, ili umpe waziri fursa ya kuweza kujibu swali kama hilo kwenye eneo lako. Sasa tusitoke kabisa nje ya swali la msingi, tunakuwa hatupati majibu yale tunayoyatarajia. Mheshimiwa Stephen Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nikupongeze kwa kuzaliwa juzi Muhimbili na Mama Olega. Mungu akubariki sana. Swali langu ni kwamba kwa kuwa Baraza la Ardhi la Wilaya ya Korogwe linafanya kazi katika mazingira magumu, kuna kesi nyingi za toka mwaka 2009 mpaka leo hazijamalizika. Ni lini serikali itaongeza watumishi pale ili kesi zile ambazo zimekaa kwa muda mrefu katika Baraza la Ardhi la Korogwe ziwe zimepata ufumbuzi wa haraka ili wananchi waone umuhimu wa serikali yao?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Profesa Majimarefu la nyongeza kama ifuatavyo. Hii ndio sababu tumetenganisha yale mabaraza na kuunda baraza jingine la Lushoto, kwa sababu kesi nyingi zilizokuwa zinakuja Korogwe ni za Lushoto na wilaya nyingine. Kwa hiyo tumeunda baraza la Lushoto, tutakwenda kuunda baraza jingine la Handeni nyingine ile, Handeni nyingine Kilindi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza mzigo wa Korogwe, na hivyo baraza lile litakuwa limepunguziwa mzigo wa kuhudumia. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tukichukua hatua hizo baraza lile litahudumia watu wachache zaidi na hasa wananchi wa Korogwe.
Mheshimiwa Zakari Isai.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri akiwa Mbulu aliwaahidi wananchi wa Mbulu kwamba halmashauri ya Mbulu itafute jengo kwa ajili ya mahakama. Nilikuwa namwomba Mheshimiwa Waziri, katika mwaka huu wa fedha halmashauri ya wilaya Mbulu itafanikiwa kwa kuwa ina kesi nyingi za ardhi, ili baraza hiyo iweze kuzinduliwa na tayari halmashauri imepata jengo.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, rafiki yangu anajua majibu, lakini nataka nirudie watu wake wasikie. Nilishakwenda nimetangaza kwamba tutazindua baraza la Mbulu mwaka huu. Bahati mbaya sana majengo waliotupa yalikuwa na mushkili kidogo. Katibu mkuu wangu ameandika barua kuomba majengo mengine.
Nafikiri yakirekebishwa hayo majengo, nimeshamwahidi na nimeshawaahidi watu wa Mbulu kwa sababu nimekwenda mwenyewe, na serikali hii haifanyi longolongo, inafanya mambo ya uhakika. Kwa hiyo tutazindua hilo baraza mwaka huu la Mbulu.
Mheshimiwa Alan Kiula, swali fupi.
Nashukuru Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii. Kwa kuwa wilaya ya Mkalama ni miongoni mwa wilaya mpya ambazo hazina mahakama ya ardhi na huduma hiyo inapatikana Kiomboi, ni lini wizara itaona umuhimu wa kutupatia mahakama ya ardhi na kuteua mwenyekiti wa baraza la ardhi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Alan Kiula, mbunge wa Mkalama kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika majibu ya swali la msingi, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hizi kwa wananchi kwa kufungua mabaraza mengi kama ambavyo tumeyataja, namna ambavyo nisema kwamba tayari mabaraza 47 gazeti la serikali lilikwisha yatangaza. Kwa hiyo kwenye swala la kufungua baraza la ardhi katika wilaya ya Mkalama, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba pale ambapo tutakuwa tumehakikishiwa eneo kwa ajili ya mahakama, ambapo tumeomba pia wakurugenzi wakuu wa wilaya katika yale maeneo yenye uhitaji mkubwa waweze kutupa maeneo hayo ili kuweza kufanya. Kwa hiyo tutaweza kuangalia, tukiona kama eneo lilipo zuri la kuweza kutosha, basi tutaweza kufanya hivyo. Lakini changamoto kubwa tulionayo pia, hawa wenye viti wa halmashauri bado ni wachache ukilinganisha na mabaraza tunayotaka kufungua. Kwa hiyo bado tutakuwa na wenye viti ambao watakuwa na hudumia pengine zaidi ya baraza moja kulingana na uchache wake. Pale ambapo tutapata ajira mpya basi tutaweza kuwaeneza katika maeneo yao. Lakini kwa sasa naomba tu waheshimiwa wabunge tuvumiliane katika hilo, kwa sababu lengo ni zuri, ni jema, lakini bado uhitaji ni mkubwa kwa maana ya wenye viti wa kuweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo pale tutakapokuwa tumewapata basi tutafanya kazi hiyo.